Tuna kushukuru Bwana, tuna kutukuza Bwana, tuna kushukuru Bwana, tuna kutukuza Bwana, E Mungu tuna kushukuru Bwana. Nguvu zako zinatisha na moto wako Bwana unatisha. Tuna kuomba Bwana, utumiminie nguvu, tukawe sehemu ya moto wako katika Bwana yote wayaweza. Tuna kushukuru Mungu katika tumaini lako Bwana. Tulitoka kwako, tutarejea kwako, tunakushangilia Bwana siku zote za maisha yetu. Amina, amina. Nazidi kumshukuru Mungu na kumtumainia Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, atukirimiaye yote katika Bwana. Amina. Nipo kitabu cha Samueli wa pili sura ya 24 mstari wa 24 mpaka 25. Nitasoma kama ilivyoandikwa katika gombo la Bwana. Amina. Lakini mfalme akamwambia Arauna, la sivyo, lakini kweli nitavinunua kwako kwa thamani yake, wala sitamtolea Bwana Mungu wangu sadaka za kuteketezwa isiyo ni gharimu chochote. Hivyo Daudi akakinunua hicho kiwanja cha kupuria na wale ng'ombe kwa shekeli 50 za fedha. Naye Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani. Basi Bwana aliiridhia nchi na tauni ikazuiliwa katika Israeli. Amina. Tunaona Daudi baada ya kufanya sensa ya kuwahesabu watu ambavyo ilikuwa ni kinyume na mapenzi ya Mungu, anafanya toba na kumjengea nyumba, kujenga sehemu pa kuabudia, na alipanunua kwa gharama zake.